الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تدخلنا بها جنة عالية، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت. فيا عباد الله، أما موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: من الذي ستذكرك بعد الموت، أو أي الشيء التي ستذكرك بعد أو ستنفعك بعد موتك. Maudhui ya khutba yetu anwani yake inasema, ni nani atakayekukumbuka baada ya kifo chako, au ni kitu gani kitakachokufaa wewe baada ya kifo chako? Sote tuna imani na tunajua ya kwamba kila mtu atakufa, kama jaa fil Qur'ani wa sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin jalla jalaluhu: kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Aya nyingine Allah anasema ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mwapo basi mutajiwa na kifo, yatakujieni mauti hata kama mutajidhibiti kwa kuwemo katika ngome zilizokuwa madhubuti, hazipitishi kitu chochote kile. Hatuna wasiwasi kama tutakufa, lakini la msingi jiulize, unao marafiki zako wapendwa, unao ndugu zako mlioshibana, unao familia yako, mke na watoto wako unaopambana kwa ajili yao, unaowapenda kweli kweli, lakini unazo nguzo zako ambao ni wazazi wako, lakini unao moyo wako ambao ndio koo yako, ukoo wako, unao Waislamu wenzako pamoja na wana jamii kiujumla. Tizama katika hawa wote ni nani ambaye nitakapokufa atasimama kidete na mimi katika kuniombea dua, atasimama na mimi katika kunitolea sadaka, atasimama na mimi walau kwa mwaka mara moja kuja katika kaburi langu kulifanyia usafi, na nani atakayenitaja katika wema? Ikhwata al-iman wal muslimun, baada ya swali hilo na jawabu utakalolipata, kisha jiulize, ikifika siku yangu ya kifo imetapakaa habari fulani amefariki, je, tathmini wewe mwenyewe kabla hujatathminiwa, watu wataniongeleaje baada ya kifo chako? Kwao itakuwa ni huzuni au ni furaha? Kwao Watashukuru au itakuwa ni majonzi yameondoka mtu katika mtu? Majawabu unayo wewe mwenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi aliyoipokea Aba Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, na kupokelewa na Tabarani na kusahihisha na Albani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema khairun nas anfa'uhum linnas, mtu bora kwetu kati yetu ni yule anayewanufaisha watu, mtu mwenye manufaa kwa watu, ili watu waweze kukukumbuka wewe, kukuombea dua, kukutaka kwa wema, lazima uwanufaishe. Katika njia za kuwanufaisha watu ili wakukumbuke, basi ni kuishi nao kwa wema, kama alivyotuhusia Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah popote uwapo, wa atbi'i sayyi'ati hasana, na unapokosea kufanya jambo ovu, basi fanya haraka kwa kufuatisha kufanya jambo jema. Kisha akasema litafuta uovu huo hilo jema, na uishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Hivyo kama wewe una mali, wanufaishe watu kwa kupitia mali yako. Kama wewe una elimu, wanufaishe watu kwa kupitia elimu yako. Kama wewe una nguvu, wanufaishe watu kwa kupitia nguvu zako. Kila ulicho nacho hakikisha watu wananufaika kwa kile ulichokuwa nacho. Ikhwata al-iman wal muslimun, ama tujifunze kisa kimoja cha huyu bwana. Siku moja alipitia katika soko, alinunua zabibu, akasema hizi nitakwenda kula na familia yangu. Kwa bahati mbaya akazisahau katika gari, akaja mke kumpokea mume wake, akachukua na mizizi. Huyu bwana baada ya pumziko dogo akakumbuka nimeacha zabibu, akamwita mke wake akamwambia, nimekuja na zawadi ya zabibu, nimetaka leo tule na familia yangu, mimi na wewe na mtoto. Lakini mke akasema, mume wangu, niliiona ile zabibu katika gari, nikaionja, nikaiona tamu, nikaila mimi na mtoto wangu. Yule bwana akashangaa, ina maana mimi ambaye niliweza kustahamili nikaenda sokoni nikanunua bila kuacha hata moja, almuradi nije nile na familia yangu. Leo familia yangu inaamua kula zabibu zote pasipo hata kunikumbuka wala zabibu moja. Ndipo akasema, ikiwa leo duniani nipo hai wanashindwa kunikumbuka, vipi nitakapokufa? Ndipo huyu bwana akachukua sasa pesa zake alizojaliwa na Allah, akaenda akajitolea kwa ajili ya Allah, akafanya kheri ambayo alipomdhania Allah kheri kwamba hii itaweza ikanisaidia mimi baada ya kifo changu. Hivyo na wewe tizama katika rafiki zako, ndugu zako, familia yako, ukoo wako na jamii kiujumla, nani atakaye simama na wewe katika kukuombea dua? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho wema, atujalie tupate ndugu, wazazi, wake, watoto, marafiki walio wema, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. الله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل العليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنين بالإجابة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أوصيكم بتقوى الله تعالى وطاعته فيا عباد الله. Siku moja miongoni mwa siku Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa ardah alitoka na kwenda makaburini na kuwanadia wale waliomo ndani ya makaburi ambao ni maiti. Akawaambia katika maneno aliyosema, enyi mlioacha wake zenu duniani, tambueni wake zenu wameshaolewa na wanaume wengine. Enyi mlioacha waume, tambueni waume zenu wameshawaoa wake wengine. Enyi mababa, tambueni watoto wenu sasa hivi wanalelewa na waume wengine. Enyi watoto, tambueni baba zenu sasa hivi wana watoto wengine. Kisha akasema zile mali zenu mlizozichuma kwa pupa na kwa furaha na kwa tabu, wamesharisi watu wengine na wanatumia wengine. Alikuwa akiwakumbusha ya kwamba kile mlichofanya ndicho chenu nyinyi, kile mlichokiacha duniani hicho si chenu. Ahbabi fillahi, rafiki ulionaye mtazame vizuri, anakuongoza katika kheri ama anakuhimiza katika shari. Namalizia na kauli mbili. Ya kwanza ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema idha mata ibnu adam, anapokufa mwanadamu, yanqata amaluhu illa min thalatha, hukatika matendo yake ya kulipwa mema na thawabu isipokuwa mambo matatu. Akasema jambo la kwanza, pale mtu ambaye atakayeacha mali ambayo itawanufaisha watu, sadaqatun jariya, kwa namna yoyote ile ya sadaka ukitoa, ima ya mali, ima ukatoa ardhi, ukatoa chochote kile ambacho kama ni sadaka ambacho kikawa kile ni endelevu, basi kitakufaa wewe baada ya kifo chako. Wa ilmu yantafa'u bihi, ama ukatoa elimu ikawa inawanufaisha watu. Na hapa kuna uwanja mpana, ima wewe ukawa ni mwalimu ukasomesha watu, au wewe ukawa ni muhimiza wa watu, kushajihisha watu watafute elimu, au wewe ikawa ni wa kuwasaidia watu nyenzo za elimu, ima ukanunua madaftari au misahafu au kalamu na mifano kama hiyo, ili watu wapate elimu, na wewe unaingia katika hilo. Ama ya mwisho Mtume akasema wa waladun salihun yad'u lah, na ukaacha mtoto ima wako wa kumzaa au wa kumlea au wa mtaani, ukamtengeza vizuri akawa mtoto mwema, akawa anakuombea dua, basi dua yake ni makbuli juu yako. Hivi ndivyo vitu alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam vitakavyo tufaa sisi baada ya kifo chetu. Namalizia na kauli ya Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Allah, ittaqullaha, muogopeni sana Allah, mcheni sana Allah, waltanzur nafsu, kisha mmoja wenu aache pirika zake, aitazame nafsi yake, ma qaddamat lighad, jambo gani ametanguliza yaumul qiyama, kitu gani kitakachomfaa yeye siku ya Kiyama. Ikiwa hujafanya kitu ama ikiwa umefanya, Mwenyezi Mungu anasema wattaqullah, Zidisheni kumcha Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa haya tunayoyafanya, ikiwa ni ya siri au ya dhahiri, ya kujua na kwa kutojua, makubwa na madogo. Tumuombe Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين، منهم أبو بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وعزم الباقي. اللهم واصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين حسن علي mwinyi، ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر ودرب الحرب والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها ما بطن من بلدنا هذا، خاصة من بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبر نبيك محمد من رسول عليه الصلاة والسلام، والسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اللهم أرجك ركابنا وركاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف فضلك يا لطيف، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشفنا اشف مرضانا وارحم موتانا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اجعلنا مقيم الصلاة من ذريتنا، ربنا وتقبل دعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. الله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.